Siri nzito.
Haya. On this beautiful Friday, Freestyle Friday, ladies and gentlemen, basi tuingie ndani ya siri nzito. Hii, hey, anasema siri nzito hashtag my man slept with my mom. Yaani bwana yake alilala na mama yake akiwa mama. Akiwa mama mna tabia mbaya. Haya, wacha tupige hii story tusikie siri nzito. Weka simu karibu. Coming right through you. Tupige simu. Hello.
Hello?
Yes, habari yako mami?
Mzuri.
Uko sawa?
Mm.
Mimi naitwa Dr. Funike na kupigia kutoka Radio 47 Chamber. Sasa mami,
Poa.
nimeona umeniandikia hapa kwa siri nzito. Bwana yako alilala na mama yako.
Yap, ndio.
Haya, mimi niko hapa nishaweka chai karibu. Eh? How did it happen?
Ah,
Hmm? Tuambie, tuambie.
sitakueleza hata.
Eh?
Tayari nisha tense.
No, ni sawa tu, hata kuna mtu anajua ni wewe. Hatujataja jina yako, kwa hivyo hakuna mtu anajua ni wewe. Kwa siri nzito tunaficha jina.
Mm.
What happened? Ilifikaje hapo?
Hadi sijui.
Okay, mami, si unipatie story. Sasa unajua
We, ni story ndefu yani.
That's why nimekupigia.
Mm. We, mi nilipata tu message. Alafu nikaulizia nikaambiwa ni ukweli na nika find out pia nikaambiwa ni ukweli.
Okay, mami, una realize hakuna kitu unaniambia. To be honest.
Nikakwambia nilikuwa nafuatilia nikapata message.
So bwana yako mlikuwa pamoja for how long?
Sasa hii inaelekea for 4 to 5 years.
5 years. Bado mko pamoja?
Mm.
Mko pamoja bado?
Eh,
Okay, baba yako ako wapi?
alikufa.
Aliaga dunia.
Mm.
Na mama ako na umri mgani?
Nao wako 48.
Mama ako 48.
Mm.
Na bwana yako ako how old?
27.
27.
Ah.
Mnaishi pamoja mpaka na mama yako?
Ah ah. Mamangu hayuko karibu na sisi.
So ilipatika mama ako mbali.
Ah. Ah.
So ni lini ulianza kushukushuku?
Ah. Nitakuelezaje? Unaona last year hizo ndo vitu zili happen.
Ehe.
Nika find out nikapata ni ukweli na pia mwenyewe aliniambia.
Ulianzaje kushuku? Hiyo nataka kujua.
As in kuna mazoea hadi mwenyewe ukiona pia utajua hapa kuna kitu inaendelea.
Wakati mama amekuja kuwatembelea.
Hata sisi alikuwa ananitembelea hizo message zao nikiona venye wanachatishana as in.
Walikuwa na chat.
Eh.
Si yeye anauliza kijana yake vile familia iko.
Ah, hapana, kuna mambo mengine tu ukiangalia si kifamilia.
Ni nini hiyo uliona walikuwa wanaambiana?
As in I not talk about love as in sijui nitakueleza aje vile unaelewa.
Ni nini uliona? Kuna kitu unakumbuka ambao uliona?
Message wakiulizana pia ligidishi ilikuwa aje.
Aya. Na hii tabia ilikuwa ime go on for how long?
Mi sijajua but nilinotice last year mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. So unasema uliona kwa text. Wakati uliona kwa text ulimuuliza?
Sikumuuliza, I was just as in ile nilikuwa nimemkasirikia, as in nilikuwa simbongeshe, ilipokuja kuniuliza uliza ndo nikamwelezea,
Akasema nini?
akanielezea venye kulienda,
Kwa hivyo mwenyewe aliconfess.
akaniomba aliconfess mwenyewe.
Akasema ni ukweli amekuwa akilala na mama yako.
Mm.
Wewe uko na mandugu?
Yep.
Na kuna mtu kwa familia ambaye uliambia?
Hakuna mtu,
Kwa hivyo ni wewe tu na bwana yako na mama yako ndo mnajua.
ni sisi tu hao watu watatu.
So nikikuuliza unasema baada ya kupata text ndio hii amekubali, au unasema kuna siku sasa uliwapata?
Alikubali, as in pia kuna mahali walipiga pic, nikaulizia hii pic najua ni hapa ni kwetu na hapa ni nyumbani na hii ni bedroom ya mamangu, ulienda kufanya nini? Ndo akanishow, akaniambia kila kitu, aconfess kila kitu, akaniomba msamaha, but nilimforgive, but kuna mahali najajika why niliforgive.
Na uko sure waliacha ama bado unajua unafikiria inaendelea?
Waliacha.
How sure are you?
Kama wanaendelea sijui, but sahii conversation si venye ilikuwa kitambo, as in sahii hawabongeshani hivyo sana, yani in short hawabongeshani.
Lakini unasema kuna siku uliwapata kwa kitanda.
Photos zao.
Photos wakiwa kwa kitanda. Na mama yako mnaongeleshana?
Tunaongeleshana but nyingi ni salamu peke yake.
Na amewahi kuomba msamaha?
Mother hajaniomba msamaha.
We? Lakini unasema uko sure kabisa waongeleshani?
Kuongeleshana labda aulize mi naendelea aje hivyo peke yake, lakini hizo zingine
Na unasikia aje sasa? Unasikia hasira ama?
As in, nimesikia kutense, nimesikia hasira, nimesikia tu kuchanganyikiwa vile.
Mwenembea imekuwa how long sasa tangu ujue?
Sahii niseme like juu nilipata mwezi wa tano, sahii tuseme ni after kama one year hivi ndo nimerealize. Sahii tumekaa for one year juu nilirealize mwezi wa tano last year.
Ni nini ilikufanya ukakaa?
As in, pia tulitoana mbali, as in, huyo boy alikuwa ananisaidia hadi nikiwa chuo hivyo. Ni mtu alikuwa amenisaidia juu hata wazazi wangu hawajiwezi.
So hiyo ni kitu imefanya ukakaa tu.
As in, bado na feel ile love iko. But lakini kuna kitu huwa na feel as in sometimes mahasira hadi hatuongeleshani warm, as in na feel sijui na feel aje vile.
Unasikia bado kuna hasira fulani.
Yeah.
So what do you want to do? Sasa hiyo unataka kufanya nini sasa?
I want to move on but nashindwa.
Juu ya pesa ama?
Not si about pesa, as in sijui na feel aje hivyo.
Uko na ndugu mkubwa ama dada mkubwa? Ama wewe ndio first born?
Yeah, hawako.
Wako.
Yeah.
Uko sure hutaki kabisa kuambia vile una feel?
Ai, as in nikiwaambia watamchukuliaje mama, alafu pia watamchukuliaje huyu bwana wangu, as in. Pia ni mtu aonekane mbaya for kama sijui nitakuelezaje.
Nyumbani ni wapi?
Voi.
Voi.
Yeah.
Na jamani wa wapi?
Oh, pia ni Voi.
Pia ni nyinyi Wataita.
Mimi si Mtaita lakini. Yeye ni Mtaita.
Jamani Mtaita na mam ni Mtaita pia?
Yeah.
Now mom, you realize you'll never forgive this man.
Aki siwezi forgive.
The first thing I want to tell you is forgiveness does not mean reconciliation.
Yeah.
Ukisamea mtu haimaanishi lazima muendelee kuwa pamoja.
Okay.
Alright? Because hii kitu itaanza kukuuma, unaweza hii imeanza kukuuma. Ndio sasa inaanza kufura vizuri sasa. Hiyo kidonda inaanza kufura vizuri. And one day you might end up doing something very stupid. Kwa hivyo ukiniuliza, it is okay how you feel umemsamea or something, but I think it's time for you to leave this marriage.
Yeah. Okay.
Alright? Number two, iwapo aliifanya mara ya kwanza, hakuna kitu ambacho kitamshikilia kutokifanya mara ya pili.
Yeah. Okay.
And same goes for your mom as well.
Sawa.
Inaweza kuwa wanangoja kwamba utulie, ukue kipofu ndio warudie mambo yao. So you've actually not, I can actually tell you nothing has stopped. They have just paused.
Okay.
Wameweka tu pause. Hakuna kitu imestop. Alright? The only thing ndakwambia,
Yeah.
unajua huyu jamaa unaweza muacha, lakini mama huwezi muacha kwa sababu mama ni mama yako.
So what you can do is you need to have some certain level of closure with your mom. Mamako, she needs to know how you feel.
Yeah.
Usimtusi, usitumie maneno mabaya, usimuite majina, but in very genuine conversation, and mwandike hata kama ni WhatsApp voice note ama kwa WhatsApp umtypie, umwambie hivi, this is how I feel as your daughter.
Sawa.
All right?
All right.
Na usiharakishe kusamea mtu. Forgiveness is a process. Hauwezi amka leo unasamea mtu immediately. But the first thing you need to do, you might want to move away from this man.
Okay.
Sababu chuki imeanza kubuild. Umeanza kumchukia. Mnaligidishi.
Not hivyo sana.
Na wakati mnaligidishi nini na nini kwa akili yako?
Hakuna.
Au mfeel?
Hivyo sana.
Unataka harakishe ama unataka kuenjoy?
Azini hata siku hapo kabisa.
Akili haiko kabisa. Sasa unaona umeanza kumchukia.
Yep.
Kuna mwanaume mwingine mahali anakukatia.
Wako.
Usiharakishe into anything yet. Maliza kwanza hii mlima.
Sawa.
Sawa sawa? But that is what you should do. Nimekupatia advice, that is what you should do.
Yes.
Okay?
Yes.
Your peace is important. Not the peace of your mother, not the peace of your husband. Your peace is most important.
Sawa.
Kama unajisikia hauko, wachana nayo.
Sawa.
Okay?
Okay.
All right. Have a good night, mami.
Thank you.
And thank you for trusting me kwenye siri nzito, sawa?
Sawa.
Haya. Hey. Guys, wanaume wenzangu, hata wakati mwingine hata kama tunafanya mambo yetu, mama mkwe, mother in law, na nyinyi akina mama, wewe ni mama wa aina gani ambaye unalala na bwana ya mtoto wako? What kind of a curse? What kind of a curse is that? Acheni mimi hata niende likizo nikapumzike. Wiki lijao mko na wajafe. This is very sad. Acheni niende. Acheni niende.
Siri nzito hapa Chemba.